Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana kwenye mazungumzo, karibu kwenye mahojiano maalum, na leo hii niko hapa na shabiki pamoja na mwanachama wa klabu ya Young Africans maarufu kama Baraka Yanga. Nitakuwa naye hapa kuzungumza nayo mambo mbalimbali. Tunafahamu kwamba tumemuona leo hii kikosi cha Young Africans kikifanya mazoezi chini ya kocha Romain Folz. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kusikiliza maoni yake, nini ambacho kipo baada ya kumuona kocha Romain Folz bado yupo na kikosi cha Jangwani. Mimi ni Irene Junior, nyuma kamera tupo na director Moji. Baraka, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Kwema kaka?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge sana?
Kinyonge? Hapana.
Sijakuzoea hivyo bwana.
Unajua mood sometimes unakuwa kwenye mazingira ambayo yanakufanya wewe mwenyewe uwe mposhazoea makumbusho kwetu pale kelele kelele, nilikuwa na mzima na mimi ni lakini nimekuja kwenye studio nzuri kabisa hizi za kishamba, kwa lazima na mimi nitulie, niendane na atmosphere.
Uendane na mazingira. Bwana Baraka, sasa hivi kuna taarifa ambayo imetoka, mmeama uwanja. Mlikuwa pale Benjamin Mkapa, nyinyi pamoja na watani zenu Simba, lakini nyinyi mkachagua kurudi KMC kwa ajili ya kuendelea matengenezo pale uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wapinzani wenu Simba Sport Club watani wakachagua kwenda kule Meja Jenerali Isamuhyo. Tuanze na hapo, wewe ni shabiki na mdau mkubwa wa soka. Kuhama kwa uwanja, wewe kama mshabiki umekupokea vipi?
Sisi kama mashabiki wa Young Africans ambao sisi tunaamini inayotupa matokeo ni timu. Ubora wa kikosi, ubora wa maandalizi, ubora wa uongozi na mashabiki ambao wanajua kutoa hamasa kwa timu yao ndio wanaosababisha timu inapata matokeo. Regardless tunachezea kwenye uwanja gani. Kwa tulikuwa tupo KMC na tukamaliza msimu uliopita tukiwa tunachezea KMC. Kafanikiwa kuwa mabingwa kwa msimu ulioisha. Msimu ulivyoanza katangazwa kwenda Benjamin Mkapa. Tukachezea mechi mbili za mwanzo, lakini kwa mapendekezo yao, kwa maoni yao na kwa taratibu zao ambao wanamiliki uwanja huo ambao kila siku nadhani unakuwa na marekebisho, wakaona bwana inabidi tuwapishe pale turudi kwenye viwanja vingine. Sisi kama Young Africans tukaona turudi uwanja ambao tumeuzoea KMC, ambao upo center kabisa, shabiki anakuwa na amani ya kufika kwa wakati, lakini pia miundombinu ya usafiri iko vizuri, lakini pia ni kiwanja ambacho tumekitumia mara kadhaa tunakijua. Kwa upande wa ndugu zetu wao wakaamua kwenda Meja Isamuhyo. Sijajua wamefuata nini, kwa sababu ndugu zetu bwana wana mambo mengi. Haiwezekani uache mji hapo uende mapolini ndani ndani huko jeshini, sijui wana lengo gani. Labda wana lengo la kutaka mambo yao yafanye kisirisiri.
Mambo gani?
Unajua kocha mpya bwana, kocha mwenyewe matatu kibao, kasheni matatu. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo vitakuwa viko sawa, inabidi wavione wenyewe. Kwa hiyo ikabidi waende kule wapate ulinzi wa jeshi kabisa. Kwa hiyo tunawaelewa kwa engo hiyo. Sisi kama Young Africans tunakutana KMC pale complex, tunaendelea kusupport timu yetu, tunaendelea kuunga timu yetu. Tunajua sisi ndo mabingwa halali wa NBC Premier League. Na kuanzia na sisi wenyewe ndo watetezi wa NBC Premier League. Kwa hiyo sisi hatuna noma na KMC.
Tarudi nyumbani.
Hatuna noma kabisa.
Na wakati tunaongelea hapa KMC leo hii klabu imeingia kambini na imeanza mazoezi rasmi. Kocha Romain Folz ameonekana licha ya kuwepo na maneno kibao kuhusiana na tayari ameshaondoka, ametimuliwa, lakini tumemwona leo kocha pamoja na wachezaji. Watu wengi wamekuwa na maoni ya tofauti. Nianze na wewe Baraka, umejisikiaje kumuona kocha bado yupo sana pale Jangwani?
Binafsi sisi kama mashabiki wa Young Africans tunafurahi sana kwa sababu tunagundua kwamba watu wanatamani kujua taarifa nyeti za Young Africans lakini hawapati fursa za kufahamu. Na ndio maana unaona huyu ana lake, huyu ana hili, huyu ana lile, huyu ana kile kule. Yote hayo ni strongness ya idara ya habari ya Young Africans. Yote ni uimara wa uongozi wa Young Africans. Yote ni ufanisi sawa wa watendaji wa Young Africans. Lakini pia ni ile jinsi gani staff wa Young Africans pamoja na viongozi wanaamua kulifanya jambo la Young Africans kuwa jambo la taasisi na kulifanya libaki kuwa la taasisi. Ingekuwa timu nyingine sasa hivi kila mtu ana taarifa zote. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha watu wanashangaa wamesema kocha yupo South Africa. Young Africans hatujawahi kusema hivyo. Sijui umeelewa. Wao wakampandisha hadi ndege, wakamlipia tiketi, wakamvicha, wakampa na mabegi kwamba yupo South Africa. Alafu cha ajabu leo watu wanamshuhudia Pale KMC. Kwa hiyo ni kuisifia tu idara ya habari ya Young Africans na uongozi wa Young Africans kwamba
Au pengine alikuwa ameenda mapumziko, watu wakajua ndo ameondoka moja kwa moja.
sasa mbona hawajatoka wakasema karudi, tumemwona airport anarudi. Maana yake hawana taarifa sahihi, hawajui pa kuipata taarifa sahihi, hawana uwezo wa kupata taarifa sahihi ndani ya Young Africans. Lakini cha ajabu kwa upande wao kila kinachoendelea, hata leo ukiniuliza leo kocha wa Simba kanywa chai saa ngapi, mimi nitakwambia. Sasa hiko ndo kinachowatesa. Kwa hiyo ni kuisifia tu ya Young Africans kwa kuwa na misimamo, kwa kuwa na usiri na kuwa na utendaji mzuri, kwa especially kwenye kulinda taarifa za klabu, lakini pia kuhakikisha sio kila mtu anaweza kuwa na access ya kujua yanayoendelea ndani ya Young Africans.
Nyinyi si mmesema mna jasusi wenu kule?
Sisi tunayo, wao hawana. Na ndio maana wanakuwa hawana taarifa ya kueleweka. Sisi tukisema bwana kocha anakuja matatu, anakuja kweli matatu. Tukisema kocha hana CV kweli itatoka tu, nyinyi nyote mtasema bwana kocha wa Simba kweli hana CV, ametoka kwenye ukocha amepelekwa kwenye umeneja. Hayo tulianza kuyasema sisi, maana yake sisi data kamili tunazo kutoka kwao, lakini wao data hawana na hawawezi kuzipata data zetu. Sijui umeelewa? Yaani maana yake kwamba sisi ni ma CIA kweli kweli.
Taarifa
Tunalinda vya kwetu lakini vya kwao tuna uwezo wa kuvichukua.
ndio.
Sijui unanielewa? Kama unakumbuka aliwahi kukamatwa na waliwahi kutrack mawasiliano ya rais wa Uingereza wa Marekani, kama mnakumbuka. Sasa Yanga sisi ndio tuna tabia za Kimarekani. Yaani tunaweza kutrack taarifa zenu zote ila za kwetu sisi hamzipati.
Azifike zije popote.
Kwa hiyo ni jambo kubwa.
Tumegusia hapo kocha Romain Folz. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanakuambia mpira ambao anauchezesha kocha ni kama hautupi furaha, hautupi kile ambacho tunachokitegemea kutoka kwa Yanga. Tunahitaji kocha aondoke ajili aje mtu mwingine ambaye anaweza akashinda, lakini pia akatupa mpira mzuri. Wewe kama mshabiki na wa Yanga, kiwango na performance ambayo anaionyesha kocha Romain Folz, wewe kama shabiki wa Yanga unakionaje?
Mimi kwa upande wangu ningependa kuwaambia Tanzania au watu wa mpira, especially mashabiki wa Young Africans kwamba watu wengi tunapenda mpira lakini asilimia kubwa hatujui mpira. Kuna tofauti ya kuupenda mpira lakini kuna tofauti ya kujua mpira. Wengi sana washabiki wa kibongobongo tunaupenda sana mpira, yani ndio maana unakuta tunajaa viwanjani, tunaweka mabando, tunafuatilia vitu, tunanunua jezi, tunasafiri na timu, lakini once comes kwenye issue ya kujua mpira, wengi hatujui mpira. Mpira hauhitaji vitu vya buba. Mpira unahitaji vitu ambavyo vinachukua muda. Sawa? Pep Guardiola anakuja Manchester City alistruggle misimu miwili, lakini badala hapo akageuka kuwa gumzo. Sijui umeelewa? Back to back kombe la ligi mara 4 mfululizo. Sijui umeelewa? Maana yake nini? Muda ulipewa nafasi. Na katika project kubwa, sawa? Niliwahi kumnukuu mchambuzi mmoja anaitwa Justin Kesi, kitu kama hicho. One of the best, yani mchambuzi hapa Tanzania. Aliwahi kusema kwamba kuna mipango ya muda mfupi lakini kuna mipango ya muda mrefu. Upo uwezekano mkubwa Young Africans wamemchukua Romain Folz kwa ajili ya mipango ya muda mrefu. Na ukiwa na mipango ya muda mrefu lazima uhakikishe unaanza kutengeneza from the ground root. Sijui umeelewa? Yaani kwamba sio unakurupuka, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinahitaji muda. Na ndio maana Yanga wamesajili wachezaji wengi sana wenye umri mdogo kama umefuatilia, lakini pia wamesajili kikosi kipana sana kuhakikisha kocha anakuwa na choice ya kutengeneza timu. Ikumbuke Romain Folz amekuja Young Africans tayari ni mabingwa mara 4 mfululizo. Wana kikosi ambacho kimekaa ndani ya misimu minne, kimeshikana kweli kweli, na wachezaji tumefanikiwa kuwa retain wachezaji wetu. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye tumemuuza, sawa, pasi sisi klabu kuridhia. Sijui umeelewa? Yaani kwamba eti watu wamemtaka ndio tumemuuza, hapana. Aliyeuzwa ni kwamba klabu imeamua kufanya mauzo ili kupata kunufaika. Ndio maana umeona Fiston Mayele, umeona Stephane Aziz Ki wameuzwa. Sijui umeelewa? Maana yake nini? Wale wachezaji tayari wana chemistry, wana muunganiko wa muda mrefu. Hivyo kocha mpya anavyokuja kuingiza mbinu zake, na tushasema huyu pengine anaweza kawa ni kocha ambaye ni wa long term plan. Kwa lazima atoke, atutoe kule, sawa, atulete katika mifumo mipya. Sio kitu kirahisi, lazima usimuelewe kama sio mtu wa mpira. Lakini pia msisahau kwamba makocha wengi waliopita hapa katikati wamepita ndani ya msimu mmoja ambao Young Africans, sawa, tayari ilikuwa ina mfumo huo huo mmoja. Yaani makocha ambao wamekuja wengi wanachezesha mfumo ambao unafanana na wachezaji ambao wameukuta ndani ya msimu huo huo mmoja. Ni rahisi sana kufanya kitu kile kile, lakini ni ngumu sana kuanza msimu na kocha mwingine ambaye amekuja na mbinu nyingine kwa wachezaji ambao tayari amewakuta wamekaa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Sio, umeelewa? Kwa mimi Romain Folz ninachokiona anahitaji kupewa muda kuonesha yeye ni kocha mzuri. Anapata matokeo ndani ya mechi 6 kama sio 7, ameshinda zote.
Hajapoteza mechi hata moja zaidi ya kupata draw ambayo tumeipata pale Mbeya.
Lakini wanasema licha ya ushindi lakini mpira unakuwa mgumu sana, matokeo yanakuja kupatikana dakika za 70. Ikitokea mkakutana na timu ngumu mambo yanakuwaje?
Ndio maana nasemaje, hayo matokeo au huo mpira ambao wote wanauona hawaridhiki nao, ndio ile kutoka katika mifumo fulani kwenda kwenye mifumo mingine, sijui umeelewa. Lakini pia tuangalie huyu coach hawajui wachezaji, sisi ndio tunawajua wachezaji wetu. Yeye anataka kuona kwenye kiwanja cha mazoezi na kwenye pitch, sijui umeelewa. Kwa hiyo anafanya pia rotation kwa ajili ya kuwajua wachezaji. Hizo game zote kama mnafuatilia, Romain Folz anatafuta kikosi chake, anatafuta first 11, kwa lazima awe na kubadilisha badilisha kikosi. Anapobadilisha kikosi kwa muda mrefu ni mara chache sana kuona timu ikiwa inacheza na uwiano sawa. Kwa hiyo mimi namuelewa Romain Folz kama kweli ni kocha ambaye amekuja kwa ajili ya long term plans. Lakini kama ni kocha wa muda mfupi tu kwamba tufanikishe tupate kombe msimu huu, sawa, basi inawezekana akawa hayupo sahihi. Lakini kama kwa ajili ya mipango mirefu, mimi namuelewa na naamini kabisa Romain Folz inawezekana akaja kueleweka vizuri sana baadaye, sababu anapata matokeo. Mechi ya Mbeya City sisi haijaanza leo, imeanza kutusumbua since way back huko inatusumbua. Yaani uwanja ule wa Mbeya City pale unatusumbua. Kwa sio Romain Folz pale na hajafungwa, lakini Gamondi alifungwa pale, Nabi alifungwa, sio umeelewa? Yeye hajafungwa. Unasemaje kocha mbaya? Si umeelewa? Bado tunawashuhudia kina Azizi Andambwile, wachezaji ambao sisi tulikuwa hatuwapi ukubwa huo, lakini yeye amekuja kuonesha vipaji vyao. Leo hii watu wa Lydia Ucho wanajaribu kumsahau kutokana na uwepo wa Azizi Andambwile. Sawa. Tunamuona kina nani huyu Edmund John, kina Offen Chikola akipewa nafasi na wakionesha uwezo wao mkubwa, sijui umeelewa? Na hayo yote ni maana yake ni uwezo wa kocha. Sasa unamsemaje Romain Folz? Ndio maana nasema tukiuangalia mpira kwa jicho la mpira huwezi kumsema Romain Folz.
Ikitokea msimu huu hamjafanikiwa kuchukua kombe la ligi na kocha akaendelea kuwa huyu, mtaendelea kumvumilia kama hivyo ulivyosema kwamba mipango ya muda mrefu?
Mimi kama mtu wa mpira, sawa, kwa sababu nauelewa mpira, ni sawa kabisa, sio mara moja tu, sio msimu mmoja, hata misimu miwili.
Msipochukua ubingwa.
Kama hatujachukua ubingwa, kama ni mtu wa mpira kweli, lazima uelewe kwamba hii ni process, tunapandikiza kitu gani, tunafanya.
Ya kweli haya, lakini
Mimi nakwambia ukweli, mimi ni mtu wa mpira dadangu, ndio maana nakwambia. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya Folz kinaweza kisieleweke na watu wengi sana, lakini kama una jicho la mpira unaweza kulielewa. Lakini pia tukumbuke na tusisahau kwamba Young Africans ina viongozi bora ambao hao viongozi walituleta, hao kina Nabi, kina Gamondi walikuja hapa hawana profile na hakuna mtu yote alikuwa anawafahamu. Viongozi wetu wakatuletea, tukawaona ukubwa wao, tukawaona ueledi wao, tukaona makubwa ambao wameyafanya na Young Africans na kuitengeneza profile zao binafsi mpaka wakavutiwa na timu nyingine. Vivyo hivyo ndo wametuletea huyu Romain Folz. Kama tulioamini walipotuletea wa makocha waliopita na wachezaji wakubwa waliopita, kwa nini tusiwaamini kwenye Romain Folz? Lakini pia ikitokea kama kuna mabadiliko yote, ni hawa hawa viongozi ambao sisi Young Africans tunawaamini, kwa sababu ndio watu wa kwanza wanaijua Young Africans kuliko hata sisi mashabiki. Wao wanapata na wasaa kwenda hadi mazoezini kuiona timu, wanapata wasaa kumsikiliza mchezaji mmoja mmoja maoni yake, wanapata wasaa kukaa na coach. Kwa hiyo wao ni rahisi kumuona zaidi kocha kuliko sisi mashabiki. Kwa hiyo mimi nawaomba mashabiki wa Young Africans tuwape zaidi nafasi, tuwape zaidi, tuendelee kuwaamini viongozi wetu, kwa sababu wao wanaijua Young Africans, wanajua kila kinachofanyika ndani ya Young Africans kuliko sisi.
watani wenu Simba wanasema kwa endeleeni tu na nyie kumpa muda huyo kocha kwa sababu na wao tayari washajua mbinu zake. Mwezi wa 11 hapo Novemba mechi wanahitaji na wao kurudisha zile ambazo kile ambacho kimefanyika kwa mara 5 mfululizo. Kwa hiyo tayari washajua kodi za huyu kocha, mjipange sasa hivi.
Kwanza hapo ni kujidanganya na kuwadanganya Watanzania, kuwadanganya watu wa mpira, kuwadanganya wana Simba. Simba anafungwa mara 6 mfululizo. Amefungwa na Gamondi nje ndani, amefungwa na Ramovic nje ndani. Sijui unanielewa? Anaponiambia kwamba amepata muda wa kumsoma Ramovic kwa mechi moja, wakati kuna misimu nyuma alishapigwa nje ndani. Yaani alimsoma mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili pia akamsoma na akapigwa. Lakini pia msimu uliopita alimsoma msimu mzima mpaka mechi ya mwisho ya kuamua ubingwa akapigwa. Unaniambiaje eti amepata nafasi ya kumsoma Romain Folz? Kwa hiyo ni uongo tu. Na washabiki wa Simba wanaishi kwa kudanganywa. Yaani kwa sasa hivi hawana makombe, hawana mafanikio, hawana chochote. Furaha yao ni kuendelea kuona maneno ya kudanganywa, maneno matamu yasiokuwa na uhalisia kutoka kwa viongozi wao, especially Ahmed Ally. Ahmed Ally ni mtu namba moja ambaye anajaribu kuwaonesha wana Simba yani wana deserve kitu fulani au wapo mahali fulani ambapo hawapo kiuhalisia.
Si anawaahidi lakini
Lakini hakuna hata kimoja kinachotekelezeka. Na nimekuwa mtu wa kwanza kumeza kauli zake. Yaani yule kigeugeu kweli kweli. Ahmed Ally, yani kigeugeu kweli kweli. Mimi bwana nampongeza kwa sababu lile timu azi yake ilivyo na hali yake ilivyo na the way anavyoendelea kwenda nalo. Yule jamaa ana moyo sana. Kwa sababu anachanganya huku, yani anaupiga mwingi. Anachanganya huku kwa mashabiki, anachanganya huku kwa timu, akicombine anatengeneza kitu chake ambacho anakijua mwenyewe, anawalisha watu, watu wanakiamini.
Wanasimba wenyewe wanakwambia mashabiki wa Yanga ndio wanachanganyikiwa na Ahmed Ally, ila wao wenyewe mashabiki wa Simba wanamuelewa sana tu anachokisema.
Kia Mungu. Wao wanamuelewa.
Nyinyi ndio mnachanganyikiwa.
Basi tayari washakuwa walevi. Yaani ukiona wanamuelewa yule, wao tayari washakuwa walevi na washalewa. Kwa sababu yani mtu mwenye akili timamu huwezi kumuelewa mtu ambaye anakwambia kocha yuko South Africa anapiga tu picha ameenda kutembea. Jioni hiyo hiyo anakwambia kocha tumemfukuza, tunako kwenye utaratibu wa kupata kocha mwingine. Yaani ni mtu fulani ambaye sasa hivi anaongea hili baadaye anaongea hiki. Na watu wa Simba maskini ya Mungu hawajawahi kubutuka, hawajawahi kushtuka. Leo hii wanaangaliziwa mpira Coco Beach. Sawa? Wamekusanywa Coco Beach.
Kutokana na adhabu ambayo wapo wamepewa na CAF
Na ndio maana nimevaa jezi.
ya Berkane.
Huyu ndo alowafanya Simba waangalie mpira Coco Beach sasa hivi. Yaani wasio kama wanafurahia lile baridi la Coco, lile upepo wa Coco, lile michanga ile hawafurahii kabisa, ila kiburi, sawa, fujo, vurugu zao zilizopelekewa na hawa mabwana ndo wanaangalia mpira Coco Beach.
Lakini wanasema mechi yenu na ya kwao ilikuwa kama sawa tu, kwa sababu hata nyinyi wenyewe mechi ilikuwa pale Benjamin Mkapa, lakini hamkwenda uwanjani, uwanja ulikuwa mweupe kabisa.
Bora sisi ni kwa maamuzi yetu, tumeamua leo tukae klabu, tukae kwenye bar, tukae nyumbani, ndile zangu. Lakini wao sio kwa maamuzi yao, wao wamepangiwa kwa kiburi, sawa, wamepangiwa kwa sababu ya fujo na vurugu, sijui umeelewa. Ndio maana wakaenda kuwekwa kwenye baridi kule Coco Beach. Yaani Ahmed Ally anawatesa sana mashabiki wa Simba.
Upepo wa bahari.
Yaani Ahmed Ally alipaswa aimbe singeli. Tunaenda huku, tunaenda huku, we, tunaenda huku, tunaenda huku. Yaani anawapeleka anavyotaka yeye. Yaani anavyotaka yeye. Jana ametoka kutangazia watu tunaleta bonge la kocha, kocha la kimataifa, kocha sijui nini.
Si umeliona? Lakini
Sasa hivi kambadilisha jina na muita meneja. Yaani Ahmed Ally hivi Ahmed Ally jamani, mshai kumchunguza vizuri?
ni meneja mwenye majukumu ya ukocha, lakini mwenye majukumu si kama Ulaya tu.
Meneja? Hapana, Afrika hakuna nini, hakuna kozi hiyo. Hakuna kozi hiyo, na bado hatujawa na kibali hiko cha kuwa na manager kwenye timu. Hakuna kocha yoyote Afrika ambaye yupo kwenye timu kama manager. Hakuna. Iko kitu kinapatikana Ulaya peke yake, na ili upate hiyo lazima uwe na leseni ya UEFA Pro. Sijui umeelewa? Leseni A. Huku kwetu hamna iko, wewe unayo leseni ya UEFA. Hiyo kozi unaitoa wapi? Ndio uwe manager. Sijui umeelewa? Sasa hiyo wanadanganywa wana Simba na wadanganywa nani? Ahmed Ally. Yaani ya kazi yake yule mtu bwana yule ana moto mbaya yule. Haofii kuwadanganya watu kabisa.
Lakini meneja umemuona.
Mimi sio mimi najua kocha, na hata yeye mwenyewe kasema mimi nimekuja hapa kama kocha.
Huyo kocha umemuona, lakini
Nimemuona Matatu aka Beach Boy. Yule Beach Boy mwanangu. Yaani ukienda Zanzibar utakuta watu kama wale kibao wamekaa kwenye fukwe zile, wanasubiri wazungu. Matatu, vipuli, mafegi mengi, vipensi. Kocha wa Simba bwana, anavaa hadi vikuku.
ametoka kule kwenye timu ya Gaborone United, timu ambayo iliwasumbua sana Simba mpaka mechi inaisha, pressure ilikuwa mkononi na wakaona huyu anatufaa. Kwa ulivyoiangalia ile mechi, natumaini umeiangalia. Kwa ulivyoiangalia Gaborone ikicheza na jinsi ya usimamizi wa ule kocha, umemuonaje ligi ya Tanzania ataiweza?
Mimi nimeishuhudia kuna timu inaitwa ASEC Mimosas inapiga pasi sio poa. Nilichokigundua ukanda ule mpira yani utaratibu wa kupiga pasi nyingi, utaratibu wa kumiliki mpira ndio falsafa zao, yani kwenye ule ukanda. Kwa hiyo kilichowafanya Simba wamchukue yule wakiamini kwamba huyu kocha anajua kupiga pasi, huyu kocha anajua mpira, huyu kocha anajua formation, wameingia cha kike. Ule ni sifa ya ukanda ule. Sijui umeelewa? Yaani yule kocha sifa zake ni hizi, yale matatu, kula shisha, sijui umeelewa? Yani kuvaa vipini, vieleni. Yani mimi nimesikia bwana, hakuna mtu akafurahi kama Kibu Denis na Soa.
Kwa nini?
Kitendo cha yule kocha kuona ndo anatangazwa bwana anakuja kuwa kwenye benchi. Yaani unaambiwa kabla ya game kwanza watu wanapata vitu vyao. Mapema sana. Yaani unaambiwa kabla ya game watu wanakula vitu kwanza ndo tuingie uwanjani.
Wanasema licha ya hivyo vitu ambavyo wanatumia, lakini pia muhimu mpira uwekwe hapo uwanjani, watu waonyeshe mauwezo, na wakasema ile heshima inarudishwa sasa hivi baada ya kocha huyu kusimamia.
Kwa mimi naomba niwaulize kwa wana Simba, imani yenu kweli kabisa mna, yani imani yenu kabisa, tusio wanafiki. Yaani mnamwamini kabisa yule kocha yule, yani yule kocha ndo amekaa hapa mbele, nyinyi ndo mnamwamini kweli?
Pembeni yupo Matola.
Bwana we Matola angoki pale sio na kitu gani? Afu le Matola yule, unajua inawezekana ndo akawa mwenyewe yule.
Mwenyewe nani?
Angoki, mimi sitaki bwana, sitaki.
Tufungulie kodi hiyo.
Sitaki bwana. Maana yule angoki. Simba ikiama na huyu anaenda naye, akiama na huyu anaenda naye, akienda na huyu anaenda naye.
Kuna lolote ambao unaijua?
Bana mimi sijui chochote. Sijui chochote, lakini sisi tunafurahi kuona Matola anaendelea kuwa pale. Ila bwana, kwa swala la kocha, ndugu zetu wamepigwa. Yule sio kocha wa mpira. Yaani kama wamemleta yule kwa ajili ya kufuta 6 mfululizo, baba wajue zinaongezeka zinaenda kuwa 10 mfululizo kwa kocha yule. Kama wamekuja wamemleta kocha yule, sawa, kwa ajili ya kurudisha heshima yao kimataifa, basi jua ndo wanaenda kuibomoa kabisa. Kwa sababu yule kocha simu, yani kwa simu amini. Yani mimi naona kabisa kuna siku atarusha ngumi uwanjani. Kwanza hata viongozi wa Simba sasa hivi akikata kwenye kikao, nina uhakika simu zote mfukoni. Sio, umeelewa? Yani watu wanakaa matumatu kwa sababu mchizi amekaa fulani, unajua anatisha.
Au nyinyi wananchi ndio mnamhofia?
Mchizi anatisha sana. Wewe hujamwona mchizi amekaa namna fulani? Yaani yule hata akikupitia lazima ujisearch. Sasa ndugu zangu, kweli wao wana imani? Yaani mimi najua kabisa za ndani kabisa moyoni mwao wana doubt kweli kweli, yani hapa kazi tunayo. Ila hawawezi kukitoa hadharani, hawawezi kusema. Ila wenyewe wana hofu. Huyu sishoro mwamba kabisa huyu.
Sasa hofu inatoka wapi? Na wenyewe ndio wameamua kumleta, hofu anatoa wapi tena?
Wale ngoja nikwambie wameingia cha kike, sijui umeelewa? Yaani wale sio kama wameamua, yaani wale walidanganyika, afu sisi tuliwatia pressure kama tunamtaka. Basi Simba ukishaona yani Yanga wamekitaka kitu, wao ndo wanazidi kueuka. Fasta fasta kaleta makaratasi. Kocha anaambia kagueni makaratasi tusilaumiane baadaye. We lete tu ti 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 ba.
Au mlikuwa mnamtaka kweli?
Kuja kuangalia hivi. Hamna, sisi tumepushi pale ili mradi sisi tunajua tukiwatekenya tu wa jamaa wanabaa. Yaani hao kisaikolojia Simba, uongozi wa Simba, msemaji wao, washabiki wao wameharibika kisaikolojia. Mimi nakwambia ukweli, kufungwa mara 6 mfululizo ile ilana inawatafuna. Kwa sababu kiuhalisia wewe huwezi kukubali kwenye dabi yako unafungwa mara 6 mfululizo. Ingekuwa sisi Yanga, we akieleweki. Lakini wao nakwambia, yani wale wameharibika kisaikolojia. Ndio mara huyu kajiuzulu, mara huyu mara kasajiliwa kocha, mara yeye baadaye meneja, mara sijui hivi. Yani vitu shagala bagala. Kwa tuwaombee sana wana Simba. Tuwaombee sana hali waliokuwepo nao sasa hivi. Tuwaombee sana. Na mimi nakwambia ukweli. Pasi ya maneno ya uongo ya msemaji wao, pasi ya zile danganya toto za msemaji wao, Simba wangekuwa shaisusa timu.
Imeisusa.
Wangekuwa shaisusa timu. Mimi nakwambia ukweli, sababu mechi na Namungo ile mechi waliitumia kwa ajili ya kuhakikisha wanatengeneza atmosphere ya klabu iwe vizuri. Bwana Namungo huyu wa kwetu. Sawa, tupange leo full mkoko, leo kiwaki hapa. Huyu tutamshona nyingi. Sijui umeelewa? Ili mradi kweli bwana watu wametoka washabiki wote huko. Hii ndio Simba, hii ndio nini?
Lakini si umeona mpira ulikuwa mpira safi kabisa ule.
Mechi na Namungo ambaye hajawahi kumfunga Simba hata siku moja.
Sio piragimbi.
Hata siku moja Namungo hajawahi kumfunga Simba, sio hapa sio kwake, hata siku moja. Yule huyu kaniambia mimi nikaipime Simba kupitia Namungo. Kocha Juma Mgunda. Kocha Kilaka, yani yule kocha alikuwa na majukumu haya. Huku kocha Kilaka, huku ndo kocha mkuu. Kwa zile timu zote mbili zilikuwa za kwake. Leo hii mimi kweli nikasifie, nikaione Simba quality yake kupitia mechi ya Namungo. Mechi kacheza hapa, au watu wanasahau. Walicheza mechi moja wakapata matokeo goli moja, rafiki yangu, yani huku mtaani, hii Simba gani hii sijui nini. Ile ndio Simba. Si umeelewa? Ile ndio Simba yao. Lakini ile ya Namungo ile danganya toto, mmedanganywa, washabiki wa Simba walidanganywa pale. Kingine ndugu yangu, sisi Young Africans tulikuwa tunapigia sana kelele, tukajaribu kulizungumzia sana swala la bodi ya ligi na TFF, hasa tukalenga katika kamati ya masaa 72. Katika kamati ya masaa 72 sisi lengo letu ni kwamba ifanye kazi kwa uweledi na kwa utaratibu na kwa usahihi, bila kupendelea, bila kupendelea upande wowote. Lakini kinachotokea sasa hivi ni kama kukomoana.
Kivipi tena kati sheria zimeanza kuchukuliwa?
Ngoja nikwambie kitu. Timu inamlipa mchezaji mamilioni ya pesa. Sawa? Signing fee mpaka mshahara. Sawa? Timu inamtegemea mchezaji kwa kiasi kikubwa. Leo hii mchezaji akacheze rafu ya kimchezo. Sawa? Si umeelewa? Ukamweke nje mechi 5, mshahara unamlipa wewe.
Lakini
Unajua sio adhabu, tupimeni na adhabu jamani. Yaani mtoto kadokoa nyama umnyime kula wiki nzima. Ndio kilichofanywa na hawa bodi ya ligi.
Nyingine siasirudie.
Hapana, huko ni kukomoa na mwisho wa siku unaweza ukamuua
Sheria zifuate. Lakini si nyinyi, lakini mliamua kwamba sheria inabidi zifuate na zisimamiwe kama inavyotakiwa
kabisa, lakini kwa utaratibu sahihi. Sijui umeelewa?
Si ndio kama huo ambao unafanyika?
Wewe unahisi ni utaratibu sahihi kumfungia mchezaji mmoja mechi 5? Sasa ngoja tuashumu. Mechi ya kesho tena ikatokea Yanga pap kazingua mwingine, pap kazingua wanne.
Na kwa nini wazingue?
Ule ni mpira, mpira ni mchezo wa tofauti kabisa rafiki yangu. Akili za nje ya uwanja na akili za ndani ya kiwanja tofauti. Bacca alikanyagwa pale na ndio maana yeye kwenye kujiami akanyosha mguu juu akamgonga jamaa kwenye goti. Mwisho wa siku haikuonekana ya Bacca kukanyagwa, akaonekana Bacca ndo kacheza rafu. Sawa, tumeipokea. Teke alipigwa la shingo pale Duke Abuya na mchezaji wa Mbeya City. Sijui umeelewa, sijui kiliongelewa nini. Sawa, hayo yote ni matukio ya kimpira tunaelewa. Kuna namna ya kuwapa adhabu, mpumzishe mchezaji mechi moja, mechi mbili. Sijui umeelewa. Sasa leo hii adhabu ya masaa 72 ina thamani kubwa kuliko hata kadi nyekundu. Maana hata kadi nyekundu mbili mtu akae nje mechi 5, ni mechi 4. Sasa hiyo ni adhabu kukomoana. Na hapo wanataka waturudishe tuanze kufikiria tena kama wana mpango wa kuwabeba hawa watu, kwa sababu ndani ya hizo mechi 5 Simba yupo hapa. Asijisaulishe na mashabiki wa Simba, kama mmehisi kwamba kidonda chenu kinaelekea kupona, bado tunakuja kukitonesha karibuni. Ndani ya mechi 5 za Yanga mpo. Sasa je, swali lao asiwepo kwenye mechi ya dabi
Si amefanya makosa na adhabu lazima ifuatwe.
ya mechi 5? Mechi 5. Kwani mnaogopa nyinyi hawa? Mbona kama unatetea? Yaani kwa nini yani? Mechi 5.
Sio kutetea. Msimu uliopita mlisema nyinyi Yanga ndio mlikuwa kidedea kweli kweli.
Mimi sijakataa.
Kabla ya mechi kuanza, si kila mchezaji anapewa adhabu asome
Sawa. Hata Ulaya tunashuhudia ni mechi 3, mechi 2. Leo hii ukampe mtu mechi 5, 5 good match, yani mechi 5.
ili mwingine asirudie.
Hapana, haina maana hiyo. Yuko ni kukomoana. Na hiyo ni kama kisasi kibaya. Sasa haitakiwi katika mpira wetu. Mimi nadhani ukikosolewa kosoleka. Hakuna haja ya kuweka kisasi, hakuna haja ya kukomeshana. Sijui umeelewa? Haikupaswa kuwa na adhabu ya mechi 5.
Pengine adhabu itakiwa iweje?
Hata wangetoa faini pengine na mechi 3 au mechi 2. Inaeleweka. Tena mechi 3 uongo, mechi 2 mtu anajifunza vizuri tu. Mechi 5 mchezaji unamsahau mechi 5. Sasa wanataka tusahau wachezaji wetu, basi haina shida. Sisi tuna kikosi kipana.
Yanafanyika haya yote ili kuepusha hayo makosa ambayo yanajitokeza uwanjani. Kwa hiyo ndio maana sheria lazima zifuatwe.
Kama wanayafanya hayo ili kuepusha hayo yanayofanyika uwanjani, wangeanza kuviepusha hivi vya msingi ambavyo tunaviona vimekaa ovyo. Hiki kiwanja cha taifa kila siku kinarekebishwa. Wangeanzia hapo sasa kwanza, wakaweka mambo hapo sawa, sijui umeelewa, kuliko kusumbua sumbua watu hivi. Lakini mnavyotuambia sisi habari ya kwamba mchezaji amefanya kosa mechi 5, hapana, mimi sikubaliani nao na sioni kama wapo sahihi, na nadhani wakae wajitafakari kwamba mechi 5 ni nyingi sana kwa mchezaji. Unaweza kaua kiwango cha mchezaji ikawa hasara kwa timu, lakini ikawa hasara pia kwa taifa. Unapomweka nje mchezaji mechi 5, maana yake anashindwa kuungana na wenzake, mazoezi anashindwa kufanya na wenzake, anashindwa kuendeleza, yani kumaintain ile nini yake, ule ubora wake. Je, ashumu timu ya taifa inamuita, atakuwa na kiwango hiko? Kwa tuangalie adhabu tunazozitoa ziendane na matukio, si umeelewa? Vitu vingine mimi nadhani vya kuongeleka, yani vikae viangaliwe, tutumie akili tu.
Kwa unataka kusema sheria zianze kulegezwa.
Sio kulegezwa huko, maana yake sio kama tukulegezwa, hapo ni kurekebisha, kuweka sheria ikae vizuri. Sio kama kuna kurekebisha, sio kama kulegezwa.
Kwa kumalizia, una lipi la kuambia wanayanga ambao walitegemea kumuona Folz ameondoka lakini yupo?
Bwana, mimi niwaambie wana Yanga kwamba Romain Folz ndo kocha wetu. Sawa, kwa sasa tupo naye kwa sababu klabu inamtambua kama Romain Folz ndo kocha wetu, na sisi inabidi tumtambue kama kocha wetu. Sawa, ikitokea lolote basi klabu wao ndo watakuwa na jukumu la kufanya la kutuhabarisha. Sijui umeelewa? Lakini kwa sasa ndio kocha wetu, tumpende, tumwamini, tumpe muda. Sawa, kilichobaki sasa hivi kwa mashabiki sio kuendelea kusikiliza kelele za watu wa nje, tuendelee kufocus na timu yetu. Tuna mechi Malawi ya kimataifa, inabidi twende tukafanye vizuri. Lazima washabiki tujitokeze twende Malawi kuisupport timu yetu. Sawa, tuna mechi za ligi ambazo zinaendelea. Sawa, inabidi tujitokeze kuisupport timu yetu. Hivyo ndo vitu vya msingi. Sawa, tulipie kadi zetu za wanachama, tuendelee kuwa wanachama. Sawa, sio tubaki tu kuwa mashabiki. Hivyo ndo vitu vya msingi, kwa sababu sisi kama wanayanga tuna cha kujinasibu bwana. Mimi leo hii ninaweza kujitambia mimi ni shabiki, mimi ni mwanachama Young Africans.
Kuna mtu leo nikimchukua Kisugu nikamwambia wewe ni shabiki au mwanachama, ataniambia mimi shabiki. Sio, kwa hiyo ana haki ya kupelekwa pelekwa na kudanganywa kwa sababu sio mwanachama. Haichangii klabu chochote. Kwa hiyo kupelekwa pelekwa na klabu yao ni haki yao na ni wajibu wao. Mimi sometime moja siwalaumu pia viongozi wa Simba kwa sababu wanachokifanya ni sawa. Au mashabiki wao wanachangia nini kwenye timu? Wanatambulikana nani kwenye timu? Ila mimi Baraka Yanga, Yanga inanitambua. Sawa, kadi yangu nikiitoa hapa inaonyesha Baraka Yanga. Kwa hiyo nina haki na kuzungumzia timu yangu, nina haki ya kuisemea timu yangu, nina haki ya kuikosoa, nina haki ya kuisifia, lakini wao wanafanya hivyo kwa kujiiba.